Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasalimia nyote kwa jina la Yesu. Habari zenu? Amen. Mimi niko mzima na nampenda Yesu sana, kwa maana amekuwa mwalimu mzuri kwangu, amekuwa tumaini la wokovu wangu. Bwana asifiwe sana. Nataka tunyoshe mkono wako mmoja kwa Bwana, mwambie Bwana nena nami. Usisikie sauti ya mama, usikie sauti ya Mungu ikizungumza nawe, kwa sababu Mungu ndiye anajua kile unachokihitaji. Mungu ndiye baba yako, Mungu ndiye baba yetu. Mungu ndiye anahusika sana na maisha yetu. Hata kuja hapa na kuelewa kile ambacho ametufundisha ama anatufunza ni kwamba yeye Roho wake amtume atusaidie kuelewa kile ambacho Mungu amekusudia kwetu mchana wa leo. Asante Bwana, tunakupenda, tunakubariki Bwana, tunakutukuza Mungu wetu. Tunasema pokea heshima, pokea utukufu na enzi ni zako Mungu wetu. Asante kwa kutuleta mahali hapa panapoitwa kwa jina lako. Asante kwa kutupatia nafasi hii ya kukukaribia siku ya leo, ili tukapate kusikia yale ambayo Bwana unatamani kuyafunua kwetu. Katika jina la Yesu Kristo, wacha Roho wako mwema aliye mwalimu mzuri kwetu, aliye mshauri awezaye kulifunua neno la Baba katika mioyo yetu, akapate nafasi katika maisha yetu, akapate nafasi katika moyo wa kila mmoja wetu, ili Bwana tukapate kuinuliwa na wewe, tukayajue makusudi yako ya kutuleta mahali hapa, tukayajue makusudi yako hata kwa neno ambalo nalifunua kwetu mchana wa leo. Upewe sifa na heshima, kwa sababu nakitumia kinywa changu Bwana kuyaleta mahusia yako mazuri kwetu, maana wewe ni Mungu utupendaye, na kwa maana unatupenda Bwana, unahusika sana na maisha yetu, unatujali ewe Bwana. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Napofungua midomo kunena, wacha Roho wako Mtakatifu akanene pamoja nasi, ili Bwana tukapate kuyafikia makusudi mema ambayo umetukusudia siku ya leo. Uhimidiwe na utukuzwe, maana unastahili heshima na utukufu wote ni wako. Kwa Yesu Kristo tumeomba tukiwa na imani. Amina. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Amen. Naomba tukae katika viti vyetu. Tunapokaa katika viti vyetu, tukae katika uwepo wa Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Mchana wa leo nimeokoka na mpenda Bwana Yesu kwa kuniokoa na kuniweka nikaweze kuwa mmoja katika wale wanaoweza kutembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana kwa kunichagua kwa wakati kama huu, kwa kusudi lake mwenyewe. Amen. Si kwa kusudi la mtu, bali ni kwa kusudi la Mungu. Mungu amenikusudia ama ametukusudia tukaweze kuwepo hata siku ya leo mahali hapa, ili tukaweze kusikia kile ambacho anataka kutufunza, kwa maana sisi ni watoto wake. Amen. Na pia tujifunze kuwa wanafunzi wa Kristo, maana Yesu anapenda wote wawe wanafunzi wake. Amen. Ndipo akasema, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua ni mwana wa Mungu, pia penda kuwa mwanafunzi wa Kristo. Amen. Maana unapokuwa mwanafunzi wa Kristo utajifunza kwake kila siku. Utatamani kusikia anachozungumza kuhusu maisha yako ama anachoweza kukufundisha wewe, kwa maana kila siku anatamani tukajifunze kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwashukuru wote kabla hatujaingia kwa neno la Bwana la siku ya leo. Ningependa kuwashukuru nyote ambao Jumapili iliyopita Bwana alitusaidia ya kwamba tukaweze kuja kumwabudu Bwana mahali hapa, na pia kutoa matoleo yetu ambayo tuliyaita speciali. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipofanya hiyo special giving, Bwana alitutumia sisi, alitumia wewe, alitumia mimi, tukaweza kuweka kile kitu ambacho Bwana alikuwa amekitarajia, amekihitaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tumpagie Bwana Yesu makofi kwa kutuwezesha kuwa katika hiyo ibada ambayo Bwana aliibariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kila siku nasikia kuna watu fulani wanaongoza. Jameni, jameni. Hiyo si sehemu yangu ya kusema. Chairman wa hiyo mikutano atatuambia siku ile atataka kusema. Lakini mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kila mmoja wetu ambaye Bwana alikuwezesha ukapeana fedha yako na ukaingiza katika hiyo nafasi ya project ambayo inasimamia mkutano wetu ambao uko hapo kesho kutwa Tuesday. Yaani kesho hiyo ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imekamilika kwa sababu yako. Ambia jirani inakamilika kwa sababu yako. Kwa hivyo wewe ni wa maana sana machoni pa Bwana, na ni wa maana sana katika kusanyiko hili la Bwana. Amen. Siambie jirani wewe ni wa maana sana katika kusanyiko hili la Bwana. Amen. Kwa maana Bwana alikuleta hapa kwa kusudi kwa wakati kama huu, ili ukaweze kutimiza kusudi ambalo Bwana amekuletea hapa. Amina. Bwana asifiwe. Nampenda Yesu sana, amekuwa wa kunitia nguvu kila wakati, kunisaidia na kufanya moyo wangu kuwa na furaha na amani. Amekuwa furaha ya moyo wangu. Nampenda sana Yesu. Amekuwa tumaini langu, amekuwa nguvu zangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nilikuwa napenda kupeana hizo salamu tu za kusema ninawashukuru sana, na ujue ya kwamba kila wakati unapofanya kitu katika nyumba ya Bwana, maandiko yanasema tumemfanyia Yesu. Amen. Haukufanya tu moyo wangu tu ufurahi, lakini umemfanyia Yesu. Na ikiwa umemfanyia Yesu, anasema hata sahau kazi uliyoitenda kwa ajili yake. Mungu wetu anaweka kumbukumbu za matendo yetu, yale ambayo yanaugusa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa umefanya jambo la kugusa moyo wa Mungu, naye Mungu lazima afanye kitu kwa ajili yako. Amen. Bwana asifiwe. Hautakuja kanisani tu kawaida. Utakuwa unajua naja kanisani kwa maana Mungu aliniokoa nikapate kumwabudu. Ninapomwabudu pia nipate nafasi ya kumtumikia kwa njia moja na nyingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uliokolewa ili ukamtumikie Bwana. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, niliokolewa nikamtumikie Bwana. Amen. Tukingoja safari ya mbinguni, lakini tukiwa hapa Mungu anataka tufanye nini? Tumwabudu na tumtumikie Bwana kwa nafasi ambayo Bwana anatupatia kafursa kadogo, tumikie Bwana. Si bure mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si bure. Mimi najua si bure. Amen. Basi nataka tuingie katika neno la Bwana ambalo Bwana ameliamsha moyoni mwangu. Si neno jipya. Si neno jipya. Lakini kila siku Bwana anapolifunua katika maisha yetu ama anapolifunua katikati yetu, huwa kuna kile kitu ambacho Bwana anataka tukakijue na tukajifunze zaidi ili kikaweze kufanya kazi katika maisha yetu, na tukikifanyia kazi basi utamuona Mungu akikubariki, akikuinua. Amen. Somo hili si la kwanza, tumejifunza wakati mwingine, na iwapo Roho Mtakatifu anaendelea kila siku kulihimiza, kulifunua kwetu, ni kuonyesha kuna kusudi kubwa kwa somo hilo ama kwa mafundisho hayo, ili tukaweze kutembea katika mpango huu ambao ni Mungu ameutarajia kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo nimelipa kichwa hiki: utumishi ugusao. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumishi ugusao. Si utumishi tu, utumishi ugusao. Hayo ndio neno ambalo tutajifunza mchana wa leo, na tunaamini Roho Mtakatifu atatusaidia ili tukapate kujua jinsi ya kutumika na utumishi unaogusa. Amen. Si utumike tu. Na hapa tunamsema tukikutana na Na viongozi wenzangu ya kwamba si bora kufanya, tunafanya kwa ubora. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na katika utumishi wetu kwa Bwana, si kutumika tu onekane pahali, utumishi wako uguse. Amina. Tusome neno la Bwana. Somo letu la kwanza litatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili, mstari ama mlango wa 29, na tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili 29 fungu la kwanza hadi fungu la 5. Pastor Kiambi atatusaidia kusoma kwa jina la Bwana, na Bwana atatubariki sana. Amen.
Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala.
Ndio.
Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Abiya binti Zekaria. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Daudi babaye. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, aliifungua milango ya nyumba ya Bwana akaitengeneza. Akawaingiza makuhani na Walawi, akawakusanya uwandani upande wa mashariki. Akawaambia, nisikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona mtu ambaye alikuwa ni mfalme Hezekia. Na maandiko inatuonyesha ya kwamba alipoanza kutawala, kitu alichoona ni muhimu kwake kufanya kabla ya mambo mengi ya kujenga ufalme wake, ajenge vitu vipya kwa ufalme, aliona kitu ni kwamba afungue milango ya nyumba ya Mungu, nyumba ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo ilikuwa imefungwa siku za mfalme baba yake aliyekuwa ameaga. Baba yake hakuwa na umuhimu ya kuona nyumba za ibada kwamba zina maana kwake. Alifunga milango ya ibada, makuhani na Walawi akawatoa mahali walipokuwa wakikaa wakaenda mbali. Lakini tunaona huyu Hezekia alipochukua hatamu za kuongoza, akaona hilo ni jambo la kufanya kwanza kabla mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona kitu cha ajabu, imesema jina la mama yake na baba yake alikuwa fulani, lakini tayari hapo inaambiwa alipofanya hivyo akafanya mambo yaliyo ya adili machoni pa Mungu, Kama alivyofanya ati Daudi baba yake. Mumeona hiyo? Na huyu si baba yake aliyemzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa tunaona kitu tofauti ambacho kimefanyika kwa maisha ya Hezekia, kwa kujitoa ama alipokubali ama alipotambua kufungua malango ya nyumba ya Mungu, kutafuta makuhani walipokuwa wametupwa mbali na Walawi, akawatia moyo, akawaonyesha nafasi yao waifanye tena bila hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari maandiko yanamuonyesha ya kwamba alifanya ya adili kama baba yake Daudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kumbe wakati ambapo mtu hujitoa kufanya mambo kwa ajili ya Bwana, amen, tayari kuna mambo hugeuzwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona tayari kuna vitu vinabadilishwa, majina yake inachanganywa na baba mwingine ambaye alikuwa yeye anapenda kufanya mambo ya kiungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabadiliko tayari yamefanywa ati kulingana na baba yake Daudi alivyofanya, kuonyesha wakati mtu amejitia nia, haleluya, ya kumtumikia Bwana, Kuna mambo katika ulimwengu wa roho tayari yanabadilishwa na huyu mtu. Mungu huyabadilisha maisha ya huyu mtu, akabadilisha hata vile anavyokuwa akiitanishwa, akaanza kuitanishwa tofauti na alivyokuwa akiitwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona kuna uzuri ya mtu apate kupata nia ya kumtumikia Bwana ama ya kufanya mambo kwa ajili ya Bwana, ili Bwana naye anapofurahishwa na mambo ya mtu huyu ama matendo ya mtu huyu, Bwana anabadilisha mambo katika maisha ya huyu mtu. Hata kama alikuwa akiitwa mtu wa jina hili, jina lake linabadilishwa tayari katika ulimwengu wa roho, anaitwa tofauti. Haleluya. Anaitwa mtumishi, anaitwa mteule, kwa maana utumishi ameufanya umegusa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna umuhimu sana ya mwanadamu ama mteule anapogundua ya kwamba mimi nimeokolewa na Bwana ama nimevutwa na mkono wa Bwana kwa kusudi hili. Ukilijua hilo kusudi na ulifuatilie, ulifanyie kazi, Bwana anabadilisha mambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunaona hapa Hezekia hata ameanza kubadilishwa jina ya kwamba ni wa Daudi baba yake. Na baba yake hakuwa Daudi, lakini kuonyesha kuna vitu ambavyo vilibadilishwa kwa ajili ya Daudi, kwa kule kutenda yaliyokuwa Mungu ameyatarajia, ameyakusudia, ameyatamani. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mioyo yetu wapendwa, wakati ambapo Bwana atakusaidia, amen, kufanya jambo kwa ajili ya Bwana, katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinabadilishwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utumishi huo wa Hezekia mambo yakabadilishwa. Amen. Maana utumishi wake ulimgusa Bwana. Hakuitwa mwana wa Amazia kuhani ama mfalme aliyechukia makuhani, akaunganishwa na Daudi aliyependa kumfanyia Bwana kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na tuangalie tena mtu mwingine. Tunaenda kwa haraka, masaa yetu saa nyingine yanaenda haraka sana, lakini Bwana atatusaidia. Tuangalie mtu mwingine pia naye alifanya utumishi wa kugusa, na utabarikiwa mchana wa leo. Amen. Utabarikiwa leo, maana Bwana atakuonyesha mahali pako pa kufanya kitu cha kugusa. Amen. Ili nawe usisahauliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona mtu hapa katika Agano Jipya. Mtu alikuwa anaitwa mtu wa mataifa, lakini kuna kitu alichokifanya ambacho ni Mungu alikihimiza ndani yake. Mtu huyu akafanya utumishi wake kwa Bwana, na alipenda yeye katika utumishi alioufanya alipewa design tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Utumishi wake huyu alipewa wa kuwapatia watu sadaka. Hata hakuwa na nafasi ya kwenda hekaluni, maana alikuwa ni mtu wa mataifa. Kwa hilo hekalu alikuwa hapewi nafasi ya kuingia. Amen. Lakini kuna kitu kikimhimiza ndani yake, ya kazi yake ilikuwa ni kufanya nini? Kuwapatia watu sadaka. Huo ndio utumishi aliokuwa nao, sadaka nyingi. Amen. Na kwa hilo basi ikawa sala zake na sadaka zake zikagusa Mungu, na alipoguswa Mungu alisema kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10. Matendo ya Mitume mlango wa 10, tutaanzia kusoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Matendo mlango wa 10. Pastor, kama umesoma, umefika, unaweza kuanza kusoma na Bwana atatusaidia.
Tunaanza kusoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo mlango wa 10.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ehe. Ndio.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima.
Ndio.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele zangu, mbele ya Mungu.
Mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona huyu mtu anaitwa akida wa kikosi. Hakuitwa Mlawi. Hakuitwa kuhani. Alikuwa ni akida wa kikosi kinachoitwa hiyo Italia. Lakini inamweleza ya kwamba mtu huyu alikuwa anapenda kumcha Mungu ama alikuwa mchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kumcha Mungu kwake akatiwa huduma ndani yake ya kuwapa watu sadaka. Yaani alikuwa anapenda akiona watu anawapatia pesa ama vitu. Maana sadaka si pesa peke yake. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Naweza sema huyo mtu alikuwa na pesa nyingi, si unasikia alikuwa ni akida. Kwa maana sadaka si pesa peke yake. Sadaka ni kitu chochote kizuri ambacho unaweza ukakipeleka kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa tunaonyeshwa ya kwamba mtu huyu alikuwa mchaji wa Mungu na sadaka, yani alikuwa ni mtu wa kusali na kutoa sadaka, na alikuwa hapeleki hata kwa mahali pa ibada, anapatia watu sadaka zake. Lakini maandiko yanasema nini? Basi katika sala zake akisali na kumcha Mungu na kupeana sadaka zake, siku moja mchana, saa 9 mchana, Bwana Yesu asifiwe sana, akaona maono waziwazi. Si nabii. Ambie jirani si nabii. Maana tunajua maono tu ni manabii ndio wanaonaga. Sema na nimekuona huko nyumbani kwenu kuna mtu jirani hapo ndiye anakutembelea vibaya. Lakini huyu hakuwa nabii, lakini maono yake yanamjia akimwambia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anaona malaika kutoka mbinguni na anakuja akimwambia, Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Haleluya. Yaani nataka kusema nini? Kwamba iwapo moyo wako unapenda kufanya kitu, amen, kilichohimizwa ndani yako, kinachogusa moyo wa Mungu, kinachogusa mahali ambapo mtu fulani alikuwa hawezi kujitoa, lakini wewe Bwana amekusaidia ama Roho wa Mungu ndani yako amekuhimiza kufanya ili kugusa mtu, mbingu zinaguswa pia. Haleluya. Na mbingu inapoguswa pia, mpendwa, mbingu inatuma mjumbe kukuletea maono ama kukuletea majibu, kukuletea maneno ambayo ulikuwa pengine hata haujayatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona hapa Kornelio ametoa sadaka, amina, ameabudu, amesali, lakini katika hayo maombi na sala, Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu ameyaweka mahali kumbukumbu. Na katika kumbukumbu hiyo, ingawa huyu mtu alikuwa ni mtu wa mataifa, hakuwa Mwisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hakuwa Mwisraeli, lakini ndani yake kuketiwa hiyo neno ama hiyo huduma, anapoenda kusali Anapeana nafasi ya kufanya nini? Ya kutoa sadaka kwa watu anaowaona wanahitaji ya kupewa hizo sadaka. Aliwapea watu sadaka nyingi, maana maandiko ikisema nyingi ni nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ati akapeana sadaka nyingi sana, na malaika anapokuja anampatia ujumbe ya kwamba sala zako na sadaka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, kando na kusali na kuomba, pia Mungu huweka kumbukumbu ya sadaka zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zako Bwana anaziweka mahali kumbukumbu, apate kuona kile ambacho unakifanya kwa ajili ya Bwana, ili wakati ambapo unahitaji kitu, hata wakati ambapo pengine umeombea jambo mpaka umekaa umelisahau, Bwana anatuma ujumbe wa kukamilisha hilo ombi, kwa maana kuna sadaka ambayo imegusa mbingu, imeweka kumbukumbu mbele za Mungu. Anapoiona anaona jina la mtu, anapoona matoleo yale anaona dada Mary, akiona matoleo yale anaona ndugu Daudi, akiona matoleo yale anaona dada Eliza, ya kwamba ametoa kwa ajili ya Bwana. Mbingu inatuma mjumbe kwa kushughulika na maisha ya huyu mtu. Haleluya. Kwa hivyo jameni, iwapo siku baada ya siku twaja mbele za Bwana kwa kumwabudu Mungu, kwa kusali mbele za Bwana, kuleta dua zetu mbele za Bwana, na pia tunapoleta sadaka zetu mbele za Bwana, kuna kumbukumbu inawekwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ya matoleo ya huyu mtu, kukatumwa malaika. Amen. Aje amwambie Kornelio. Na alipompelekea hiyo habari, kukatuma mtu ambaye ataleta wokovu katika maisha ya Kornelio. Amen. Maana alikuwa anampenda Mungu, lakini kumbe ni lazima kuwe na mjumbe ambaye anamwakilisha Mungu kuja kumwambia Kornelio. Amen. Na wakati ambapo huyu mjumbe ametumwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe akaambiwa tuma watu waende Yafa, wakamwite Petro huko ili aje kuambie jambo analostahili kulifanya. Kwa sababu gani? Kuna kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kumbukumbu ambayo inatingisha katika ufalme wa mbinguni. Kuna kumbukumbu ambayo inatingisha katika enzi ya Mungu, kwa sababu ya huyu mtu vitu alivyovifanya, anastahili huyu kuwekewa mikono ili awe mmoja kwa wale wanaitwa wateule, asitwe tena wa mataifa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika sala zetu wapendwa, tunapokuja kusali mbele za Bwana, tunapokuja kumlilia Bwana kwa matatizo yetu, pia Bwana anaangalia matoleo yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kukuambia, kama utajua hii na utaiweka katika moyo wako, utaitilia zoezi siku baada ya siku, siku moja ujumbe huu, amen, na wajumbe wale ambao hutumwa kwa wateule, kwa watumishi wanaotumika utumishi ugusao, siku moja utaleta ushuhuda hapa. Haleluya. Maana Mungu wetu si muongo jameni, ya kukutumia tu ya kwamba hujamtumikia Bwana lakini hakuna kumbukumbu. Bwana huweka kumbukumbu ya matendo yako na matoleo yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo moyo wangu mimi unasisimuliwa sana na Kornelio. Bwana asifiwe sana. Kuna siku zingine nilikuwa nikiambia baba yetu, hao watu wanakutumia vibaya baba. Na watu wanakutumia vibaya, aje kulilie tu baba, ni wewe nisaidie. Ukimsaidia alafu hata anapotea. Ambia wanakutumia vibaya. Akasema kama anitumia vibaya, shauri yao, lakini mimi nimemfanyia Bwana kazi. Ai, yani mtu alikuwa ananitia changamoto kila siku. Najaribu kumuonyesha ati anakudanganya.
Wanakukoni, hata nakoni upendo wako, wanatumia vibaya hata ukarimu wako. Anasema kama wananitumia vibaya ni shauri yao, lakini mimi nimefanya nini? Nimefanya kwa ajili ya Bwana. Ai, huyu mtu alikuwa ananichallenge sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu basi nisaidie, maana yetu maswali twangu na naona pengine najua na hati namsaidia, nimsaidie aache kufanya hivi. Ndio anasema siachi. Kumbe alikuwa anajua ana siri ya Kornelio. Haleluya. Aliwapa watu sadaka nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. We, sijui alifumbuliwa na nani siri hii Kornelio. Na alikuwa si mmoja ya wale wa Israeli wanaoingia hekaluni. Huyu alikuwa ni mtu wa mataifa. Lakini Bwana akaingiza kitu ndani yake ambacho kinagusa mbingu, kikaweka kumbukumbu ambalo halikuwa na Myahudi, yeye alikuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana aendelee kufanya mambo pamoja nasi wapendwa, tutamani kutumika na utumishi wako unaofanya kwa Bwana. Hakikisha unafanya utumishi wa kugusa. Amen. Asante kwa hiyo amen moja. Haleluya. Asante kwa hiyo ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza shangilia Bwana kwa makofi basi, kwa sababu hiyo inastahili katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi uliofanya Jumapili iliyopita si bure. Amina. Ambia jirani si bure. Amina. Bwana ahimidiwe, kwa maana Bwana anatumia sisi ili tukapate kumfanyia Bwana kazi, na tunapoifanya kazi kwa mioyo yetu yote, kumbe kuna kumbukumbu. Amen. Bwana anaweka kumbukumbu, haitasahauliwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Naweza kusema hata katika vitabu ilikuwa tunaandikwa ya kwamba mimi na pledge 500, jina langu liwe pale, lakini sasa hakuna ma pledges, tunaangusha tu hapo. Usijali, aonaye katika siri. Haleluya. Aonaye katika siri, matendo yako kwa ajili ya Bwana unayofanya katika siri yatakuletea shuhuda hadharani. Haleluya. Bwana ataleta ushuhuda hadharani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitamani wewe jameni upate huo ushuhuda hadharani, lakini unatenda utumishi ambao unagusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haufanyi tu furahishe mama kanisa. Haufanyi tu furahishe chairman wa project. Haufanyi tu furahishe chair lady wangu, asiponiona atanionaje? Tamani Mungu aone unachokifanya ili Bwana akupatie jawabu ambalo utalileta ushuhuda. Watu wamtukuze Bwana kwa ajili ya matendo makubwa atakayoyafanya na wewe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia jameni utumishi wa kugusa jameni. Na namwambia Mungu vile ninavyofurahia hii, si unisaidie na mimi nisitumike tu, na vile sijui kuhubiri polepole, kupiga kelele kutoka hapo kwenye maji ya moto, lakini utumishi wao hajagusa mahali. Bwana nisaidie. Hiyo ni ombi langu na utaomba lako hapo. Amen. Utumishi ugusao. Kumbe ukigusa mtu unagusa mbingu. Amen. Unagusa mbingu. Amen. Si Bwana tusaidie jameni. Tuwe watu waabuduo, wanaomwabudu Bwana kwa utumishi ugusao. Ukigusa mtu unagusa mbingu, na mbingu ikiguswa hainyamazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie tena mtu mwingine jameni, naye huyu amenichallenge huyu mdada huyu jameni. Twende kitabu cha Esther. Hey. Kumbe si maombi tu yanafanya kazi. Kuna vitu vingine bado. Amen. Na unaweza ukajaribu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajaribu hiyo. Kitabu cha Esther mlango wa 4. Esther mlango wa 4. Nasoma kuanzia mstari wa 15 hadi 17, alafu tutavuka tusome mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Tutaenda tu moja kwa moja Pastor, kwa sababu naona masaa yako upande wetu. Tukimbize hayo masaa vizuri, lakini tufikie kuyajua yale makusudi ya somo hili la leo. Saidia kusoma Pastor kuanzia mstari wa 15 hadi 17, alafu tuvuke mlango wa 5 tusome mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Na Bwana atatubariki sana leo.
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende wakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Ndio. Ndio. Aha.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Ndio.
Mlango wa 5 mstari wa kwanza.
Aha.
Ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba.
Ndio.
Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake.
Amen.
Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu
Ndio.
aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akamkaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esta akasema, mfalme ukiona vema, na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esta alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esta. Basi mfalme akamwambia Esta pale penye karamu ya divai, ndua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa.
Ndio.
Esta akajibu na kusema, ndua yangu ni hii na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, na mfalme akiona vema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayowaandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema.
Ndio. Ndio. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa tunaona ni masomo ama ni hadithi ambayo tumeelewa sana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba wakati ule Esta akiwa wametangaziwa ya kwamba Wayahudi wanataka kuuawa, akafadhaika, lakini wakaamua na wakatangaza kufunga. Maana Mordekai alimwambia kama wewe hautaamka wakati kama huu, maana iwapo uko katika ufalme lakini haukusimama ili utetee jambo hili, Wayahudi wataokolewa kwa njia nyingine, lakini wewe na nyumba ya baba yako hamtaokoka, mtaangamizwa hata nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo hapo Esta akawa anamjibu Mordekai ya kwamba anatangaza kufunga. Amen. Walio karibu na yeye, watumishi wake na wote Wayahudi walioko katika majimbo ambayo ameyataja. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa afunge yeye na watu wake kwa hizo siku 3. Yeye na watumishi na Wayahudi wote pamoja na Mordekai, ili Bwana afanye nini? Ampe kibali, aende kwa mfalme ili akalete swala hilo ya kwamba tazama, Wayahudi wanataka kuuawa, na pengine hata mfalme alikuwa hajui. Bwana asifiwe sana. Lakini Esta Alipewa hiyo nafasi. Kwanza Bwana alimpa kibali katika hayo maombi. Amen. Akaenda kwa mfalme bila kutafutwa. Na sheria ya kifalme ya siku hizo ni kwamba hata malkia hawezi kwenda kwa nyumba ya mfalme kama hajaitwa na mfalme. Akijipeleka kama mfalme hakumtarajia wakati huo na hakupenda, asiponyosha ile fimbo ya dhahabu, huyo mtu atauawa hata kama ni malkia. Lakini Bwana akampa kibali, hakuuawa. Mfalme akanyosha ile fimbo ya dhahabu na Esther akaigusa. Na alipofika pale, hapo ndipo napata hiyo changamoto mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuenda na kupiga magoti kumwambia mfalme aishi milele. Maana tayari hapo mfalme amemwambia, una nini Malkia Esther? Nayo haja yako ni nini? Dua yako ni nini? Eleza malkia wangu, hata nusu ya ufalme utapewa. Lakini hakuleta hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Hakuleta hiyo shida ya kwamba tazama Hamani, huyu mtumishi wako anayempenda anataka jamaa zangu wauawe. Jameni, aliye hapo chini, maana amefunga siku 3 usiku na mchana, lakini kibali kimempeleka karibu na mfalme na hasemi hiyo shida kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, Bwana mfalme ishi milele, kama nimepata kibali machoni pako, basi Hamani, mfalme aje katika hema yangu pamoja na mtumishi wake Hamani. Nimetengeneza pale karamu ya divai tu ili mfalme aje anywe pamoja na Hamani mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mwanamke hapo ndio amenikanyaga kabisa yani. Hey, huyo si ameniweza. Yaani mfalme aje kwa nyumba yake na Hamani yule ambaye ni adui wake. Bwana asifiwe. Na mfalme anasema basi ihimizwe hiyo Hamani ambiwe haraka, maana labda ndiye coordinator wa mambo ya kifalme. Mwambieni Hamani vile Malkia Esther amesema kesho isipite kama hatujaenda nyumbani kwa Malkia, tukakuna karamu ya kunywa divai tu. Yaani Malkia ametulia hapo anasikia. Sijui alikuwa anasikiaje huko ndani. Yaani kama mimi nasikiliza nasikia tumbo kana kwamba inakata, kana kwamba inachoma. Yaani Hamani ambaye ameandika nyaraka ya jamii yote ya Wayahudi wauawe, na anasema waje pamoja na mfalme katika karamu ya divai nyumbani mwangu. Haya, siku ya kwanza wakaenda. Lakini kuna kitu mfalme anahisi, huyu malkia wangu si divai tu, kuna kitu ndani nakisikia, lakini hajasema ni nini. Walipokunywa, masaa yalipofika, mfalme anamwambia, haya malkia, sema sasa, maana naona una kitu cha kuniambia. Malkia anamwambia, mfalme uishi milele, ukiona vema kesho, sema kesho, mfalme aje tena katika karamu yangu na Hamani asimwache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi wa ukarimu wa kukera jameni. Yaani unasikia uko ndani hakika kuna kitu kinamkula huyu dada, lakini anahimizwa kufanya matendo. Sema matendo. Haleluya. Matendo mema ya kugusa. Matendo mema kwa mtu ambaye ni adui, lakini anatenda tu, anatenda tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili tena anaenda, wanakunywa divai, wanafurahi. Wakimaliza mfalme anasikia malkia na kitu cha kusema, lakini hasemi. Anasema mfalme akiona vyema kesho aje tena karamuni na Hamani asimuache. Haleluya. Sema ubaya unaushinda kwa wema.
Haleluya. Ubaya unafanya nini? Unaushinda kwa wema. Na huo wema unaofanya unagusa Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu jinsi hiyo hiyo, jameni, maombi na ukarimu. Sema maombi na ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi na nini? Na ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa Esther analisha adui yake, na si yake tu, ni adui ya Wayahudi wote. Lakini anawalisha. Maana kuna neno linasema ukiona adui wako mulishe. Haleluya. Ukiona punda wake ameanguka shimoni, muinue. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtumishi wake amerarukiwa, muvishe nguo. Haleluya. Hilo ni neno la Bwana ambayo ni sheria ya kimbingu ambayo unapoichukulia nafasi ya kuifanya kazi, mbingu itashughulika na maisha yako. Haleluya. Esther analisha mfalme na mtu ambaye ni adui, lakini kumbe anapalilia maombi yake Esther. Haleluya. Ukitaka maombi yako yapalilie, tafuta kitu cha kufanya, cha kugusa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usingoje tunachotangaza hapa. Roho Mtakatifu akuonyesha cha kufanya, cha kufanya nini? Cha kugusa. Haleluya. Unapofanya kitu cha kugusa, mbingu ikiguswa na kitu ulichokifanya, mbingu italeta jawabu kwa ajili ya maombi yako na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiendelea kusoma hapo mbele utaona ya kwamba yale ambayo Esther alifanyiwa na kitu ambacho yule Hamani alichofanyiwa, amen, Mungu akajibu na zaidi. Kwa sababu gani? Ya ukarimu. Matendo ya kugusa, matendo ya ukarimu wa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Simwambie Roho Mtakatifu leo akusaidie, akupe kitu cha kufanya, cha kugusa, si cha kujionyesha. Ambia jirani, si cha kujionyesha, cha kugusa. Amen. Ukifanya cha kugusa, haleluya, mbingu ikiguswa na hicho kitu umefanya, mbingu inafanya kazi kwa haraka kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tuende jameni, tuangalie matendo haya ambayo watu wa Mungu huyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe utumishi huo ambao Esther aliufanya, na Mungu akaona hii kitu ifanywe kwa design tofauti, si vile watu walizoea kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamani alishikwa, kaipandikwa kwa msalaba aliyouchonga kwa ajili ya Mordekai, na manyumba zake zote zikachukuliwa zikapewa Mordekai. Hamani alipotundikwa kwa msalaba ule, na ni kwa sababu ya nini? Ya maombi ya Esther na hayo huo utumishi wa ukarimu kwa mfalme na Haman. Bwana akafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anajibu maombi na pia anaona nini? Matendo. Sema matendo.
Matendo.
Bwana Yesu asifiwe. Matendo Mungu anayaona, kama ni ya ukarimu ama ni ya uchoyo. Unajua Mungu wetu uzuri wake ni huo jameni. Matendo mazuri anayaandika. Haleluya. Na matendo yale ya ajabu ajabu yote anafanya nini? Anaandika. Yaani napenda huyu Mungu kwa kuweka vitu. Matendo mazuri unayoyafanya anayaandika, na ili yaendelee ya kugusa ni lazima uyafanye zaidi kila siku. Yaani huyu Esther ananitia changamoto sana. Kila siku. Siku ngapi?
Hizo karamu za kufuatana siku 3. Sijui alispendi kiasi gani, lakini alijua hii si bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alijua hii si bure. Na ikiwa si bure basi Bwana atailetea malipo ambayo yatakuwa ya faida, ya ushuhuda utakaoonekana. Amen. Mungu huguswa na utumishi pia wa sadaka. Amen. Na Mungu pia hasahau jameni utumishi wako kwake, utumishi wako kwa ajili yake. Mungu anaweka records nzuri kwa utumishi wako, aidha wa matendo ya kuwafanyia watu mambo ama wa sadaka unazozitoa. Bwana anaweka kumbukumbu nzuri. Some kitabu cha Zaburi mlango wa 20. Mungu anaweka kumbukumbu jameni. Mungu huweka kumbukumbu, nampenda sana. Lakini ya maovu ukitubu yanafutiliwa mbali maovu yako. Kama yalikuweko ukitubu yanafutiliwa mbali. Sasa uanze mwanzo mpya wa kuabudu Mungu na kufanya mambo ambayo yanagusa mbingu, maana yanawekwa kumbukumbu ili siku zako Bwana aangalie. Kumbe Bwana huangalia, ni Mungu huangalia. Zaburi mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Bwana akujibu siku ya dhiki.
Ndio.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Haya.
Akupelekee msaada toka patakatifu pake.
Ndio.
Na kukutengemeza toka Sayuni.
Ehe.
Azikumbuke sadaka zako zote.
Aha.
Na kuzitakabali dhabihu zako.
Takabali. Kutakabali ni kukubali, eh?
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako.
Ndio.
Na kuyatimiza mashauri yako yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ati Bwana akujibu siku ya nini? Ya dhiki yako. Kumbe katika maisha ya mwanadamu kuna siku ya dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha ya mwanadamu kuna siku ya nini? Ya dhiki. Na siku hiyo kumbe nataka jibu kutoka kwa Bwana. Awe anataka kujibu haja ya maisha yako ama dhiki yako ashughulike nayo. Kumbe anazikumbuka nini? Sadaka zako. Haleluya. Na kuzikubali ama kuzitakabali dhabihu zako, ndipo akupe kadri na haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu pia akijibu maombi hajibuki tu hivi free free. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia nini? Sadaka. Sasa hapo ndo pabaya. Ni sasa huyo mama ameng'ang'ana na juzi alitutoanisha hapa. Lefa ameng'ang'ania hiyo. Si mimi, ni Mungu anasema jameni wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu ndiye anasema ili Bwana akujibu siku ya dhiki yako. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Anatazama nini? Kumbukumbu ya sadaka zangu. Wacha nisiende kuendelea, ni zako tu, zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiangalia sadaka zangu, na kumbe akiziangalia sadaka zangu, kuna vile zingine anazikubali na zingine anafanya nini? Kama kuna ingine anakubali, ingine anafanyaje? Anakataa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Si tunajua katika Biblia kuna ya mmoja alikataliwa. Haleluya. Kwa hivyo katika kumbukumbu ya matoleo yetu, ya matendo yetu na sadaka yetu, kuna ile Mungu anakubali na kuna ingine Mungu anafanya nini? Si nyinyi mmesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe ukiona majibu hayakujagi haraka, kumbe ni sadaka imeonwa na imefanywa nini? Imekataliwa.
Asante Pastor Wanyama, wamesema vizuri, wengine wameogopa kusema. Lakini kumbe Mungu anatazama, akisikiliza maombi ya mtu aliye katika dhiki, aliye katika shida, bado anatazama kumbukumbu ya huyu mtu, matoleo yake yako aje. Anapiga kadarubini kake, anaangalia, anasema huyu alikuwa anatoa tu, lakini hatoi sadaka ya kugusa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili tufanye matendo yetu, hata matoleo yetu yawe na kumbukumbu nzuri mbele za Bwana, ili siku ya dhiki yako Bwana akisikia sauti yako anasema mimi hapa, analia nini yule mtoto wangu? Kwa maana ametazama kumbukumbu ya matoleo yangu, ndipo anijibu siku ya dhiki yangu. Haleluya. Ndipo ikifika hapo jameni, ndio nasema tusichoke katika kumtumikia Bwana, tusichoke katika kutenda mema, tusichoke kuja mbele za Bwana kwa moyo wa kunyenyekea na matoleo yetu kwa Bwana yanayogusa moyo wa Mungu. Maana akigusa moyo wa Mungu, basi unapata thawabu na dhiki yako Bwana anaishughulikia, hautaishi katika dhiki. Haleluya. Tusome andiko lingine tumalize jameni. Tusome kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 fungu la 9 na 10. Tunamaliza na tunamaliza ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimaliza hapo tunamalizia vizuri. Bwana asifiwe. Tusaidie kusoma Pastor Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 9 na 10 tunamaliza.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na kuwatendea watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana Mtume Paulo. Alikuwa anapenda kuzungumza na waumini njia ya wazi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jameni, na tusichoke katika kutenda mema, kwa maana tutavuna. Kumbe matendo ni mbegu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe matendo ni nini? Ni mbegu. Baba yetu alikuwa akisema hata maneno ni nini? Ni mbegu. Lakini kumbe hata matendo tunayoyatenda ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tutavuna, kwa maana ni mbegu itaota na izae matunda utakayovuna wewe na umtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anasema kwa kadri basi, amen, tunavyopata kanafasi kakutumika, kafursa kadogo, ka opportunity kadogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani kadogo tu, kanafasi kadogo tu, katumie. Na maandiko yanasema na zaidi wale walio katika nyumba ya Bwana, maana kwa hao, haleluya, utakapowasaidia, utakapofanya matendo mema kwa ajili yao, Bwana anakuwekewa thawabu kubwa. Haleluya. Kama unaitaka thawabu kubwa mpendwa, hebu usichoke katika kutenda mema, maana utavuna. Kumbe matendo mema ni mbegu, itamea na tuvune kabla hatujazimia. Haleluya. Mimi natamani kufanya hivyo, sijui wewe unasemaje. Mimi natamani Bwana nisaidie niwe na matendo ya gusayo, nisitende tu kwa maana ni kutenda, nitende matendo ya gusayo. Yanapogusa mtu, yanapogusa mbingu, mbingu haitanyamaza, itanena kwa ajili yangu. Haleluya. Naomba tusimame na Bwana atusaidie tusichoke katika kutenda mema. Huo wema Kwa maana Mungu wetu asili yake ni Mungu mwema. Yeye hupenda kutenda mema, hufurahia kutenda mema wala si mabaya. Ikiwa sisi ni wana wa Mungu jameni, si tumwambie Bwana atusaidie tuwe na huo moyo wa kutenda yale mema, maana kumbe matendo mema ni mbegu, yatamea na tuvune sisi kabla hatujazimia. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako kwa Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Bwana nisaidie katika utendaji wangu. Tunaona Hezekia alipofanya yale matendo akiwatumikia makuhani na Walawi na kuwarudisha katika nafasi zao, kuwapatia tena motisha wa kutumika, Bwana alimgusa, alimsaidia. Bwana akamjilia wakati wa ile dhiki ilipofika. Hata nabii alienda Isaya akimwambia ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako Hezekia, maana utakufa wala hautaishi. Ugonjwa huu ulionao hautakuponya. Aligeuka. Maandiko inasema Hezekia akageuza uso wake ukutani, akamwambia Bwana, kumbuka nilivyoenda mbele zako kwa moyo mkamilifu, nilivyoenda mbele zako. Yani alitenda, alizungumza yale aliyoyakumbuka, lakini kumbe Mungu alikuwa naye ana yale aliyoyaandika. Hezekia akarudishiwa miaka tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapokumbuka matendo yetu wapendwa, anafanya jambo, anaongeza. Bwana anaongeza hata miaka ya mtu. Bwana anaongeza, anaweza kukupandisha mahali pa juu, kwa maana Bwana amekumbuka ulioyafanya wakati ambapo haujakuwa katika dhiki. Enda mbele za Bwana mpendwa, mwambie Bwana nisaidie ili nikapate nafasi hiyo, nikapate moyo huo ambayo Bwana unapouona moyo huo wa kukutumikia kwa utumishi unaogusa, Bwana hautasahau. Bwana utaweka kumbukumbu hilo, ili wakati wangu ambapo Bwana nimejiliwa na dhiki, maana katika ulimwengu huu hata kama unatenda mema, kuna siku ambapo kunayo dhiki itakujia, lakini dhiki yako ikija, iwapo kuna kumbukumbu, Bwana akitazama kumbukumbu lako atakutetea, atakupigania, ataondoa hiyo dhiki na kuibadilisha kuwa furaha, kuwa shangwe, kuwa vicheko, kwa maana Bwana ameona matendo yako, ameona sadaka zako, ameona matendo mema ambayo Paulo anasema tusichoke katika kutenda mema. Mara nyingi tumechoka wapendwa, mara nyingi tumechoka, lakini Bwana leo anaweza achilia hiyo neema ili usichoke katika kutenda mema, maana utavuna. Maana huo wema ni mbegu, hayo matendo mema ni mbegu. Iwapo umechoka, mwambie Bwana nisaidie, nisichoke Bwana, nisichoke Bwana. Oh Bwana nisaidie, nisichoke katika utumishi huo, nisichoke katika kutenda mema, maana unasema nitavuna. Nisaidie Bwana, nisaidie ili nisichoke katika kutenda mema, nisichoke katika sala, nisichoke katika kutoa dhabihu zangu kwako. Nisaidie ili nikawe mmoja ambaye nitavuna siku ambapo Bwana umeyafanya mavuno hayo yakawa yamekuwa tayari, nikapate kuyakumbatia, ndiposa wewe ukatukuzwe maishani mwangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana nakupenda, Bwana nakusujudia. Oh, haleluya. Utukuzwe Yesu ambaye unaweza ukatusaidia ya kwamba tukatende matendo ambayo yanagusa moyo wako. Yanapogusa moyo wako Bwana, yatafungua mbingu kwa ajili ya maisha yetu. Na inapofunguliwa mbingu Bwana, unaachilia baraka, unaachilia ushindi, unaachilia amani, unaachilia uponyaji, unarudisha hata afya katika jina la Yesu. Mara nyingi tumechoka katika kutenda mema. Oh Bwana tusaidie, tusichoke, tusichoke Bwana. Achilia neema ya kuendelea kama Esther, ya kuwalisha maadui. Ora kaya babazea, Riketa la mahanta rabazia, ya kuwatendea mema walio watu waovu wanaotusema vibaya. Baraka ya babazia, Bwana tusaidie, mioyo yetu isichoke kuwaonyesha wema, kwa maana wewe ni Mungu wetu na wewe ni baba yetu na sisi tu watoto wako Bwana. Mara nyingi tumechoka, tusaidie tusichoke katika kutenda mema. Tusaidie utumishi wetu Bwana ukapate kugusa, tusifanye utumishi usiogusa. Baraka ya mama Zaya, tusifanye kwa bure, tukafanye kwa faida ya mbingu, tukafanye kwa utukufu na heshima ya jina lako, katika jina la Yesu Kristo.